Yes, kutokea Mlimani City, mimi nachapa tu na mabeautiful kama mnavyojua, madada wazuri tu mimi ndo ninaohangaika nao. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Una good smile.
Thank you.
Ni wangapi nimekwambia?
Ah, just nime lose count. Ni wengi sana.
Okay.
Eh,
Wewe umezingatia sana lips zaidi hata Emanuela. Uongo kweli?
kweli.
Kwa nini umezingatia sana?
Napenda.
Eh, wewe ni mrembo.
Asante.
Unajisikiaje ukiitwa mrembo?
Vizuri.
Umekuja wewe na shoga yako Emanuela au wewe pia umekuja na kampani nyingine?
Tumekuja wote lakini ya tumekuja wote.
Una maboyfriend? Au?
Kwa nini?
Nataka kujua.
Eh,
Hapo. Unao ndani.
ah ah.
Okay. Umesema unaitwa nani?
Star,
Star. Ndio jina lako halisi au jina lako?
star.
Kwa nini unaitwa Star?
Nyota.
Una nyota.
Yaani mi ni nyota. Mimi hapa nilivyo ni nyota.
Nyota gani? Eh? Okay. Mnaonekana wasomi sana.
Eh, kweli tumesoma.
Mmewezaje kusoma? Wengi wanashindwa, nyinyi mmewezaje?
Nadhani tu ni consistency na juhudi na kumwomba Mungu. Yeah, that's all.
Okay.
Eh, afu pia tuna strict parents.
Okay. Unaamini kuna namna masomo yanampa power mwanamke, yanamfanya aheshimike, yanamfanya apande value?
Yeah, kwa kiasi kikubwa sana. An educated woman is so powerful. Very powerful.
Okay. Kuna swali moja nimemuuliza Emanuela hapa, natamani nikuulize wewe pia. Huwa wanasema kwamba mwanamke ukisoma unakuwa na jeuri, unakuwa na kiburi sana, yaani hata kwenye ndoa unakuwa umzingatii mwanaume wako, hutaki kuonyesha heshima na nini. Hivi ume experience wewe hata kwenye mahusiano?
Aso kweli, ukisoma unakuwa na akili na msimamo. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine unaona sio sawa, it's okay kwako, hata kama kwake havitokuwa sawa, lakini as long as you know what you want, you know what you're doing. In short, ukisoma unakuwa una uelewa mkubwa sana wa kuweza kufanya maamuzi yako, wa kuweza kupanga misimamo yako. Kwa hiyo sio jeuri, actually ni msimamo.
Wewe umesoma sana, unaweza kuolewa na kijana ambaye si msomi kabisa na ni maskini?
Yaani
Wewe umesoma, elimu unayo. Je, unaweza kuolewa na kijana ambaye ni maskini na hajasoma?
mi siwezi nikaongelea mambo ya baadaye kwa sababu bado sijafika, lakini inshallah Mungu atakayenipa kwenye maskini hapo sijui.
Sasa tunataka kujua future yako. Unajua kila mtu huwa anatamani mema mbele, lakini yes.
Basi mimi hapa najitabiria tajiri, najitabiria tajiri. Yeah.
Mume unataka mume tajiri.
Yes, yes.
Okay.
Yeah.
Je, kama Mungu akikupa maskini?
Ah, basi Mungu atakuwa ameamua.
Eh.
Eh,
Okay. Ni kipi ambacho huwa unazingatia sana kabla hujaingia kwenye mahusiano na mwanamke?
kabla
Eh, kabla hujaingia kwenye mahusiano.
mi napenda mtu mcha Mungu.
Unapenda mwanaume mcha Mungu. Pole.
Yeah.
Wewe ni mcha Mungu?
Mostly God. Yeah.
Wewe ni mcha Mungu?
Yeah, sana.
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Kristo.
Okay. Unaweza kuolewa na Muislamu?
Eh,
Ni mcha Mungu ila Muislamu, unaweza kuolewa naye?
yeah.
Kweli?
Eh.
Okay. Ni tofauti gani iliyopo kati ya wanawake wasomi na ambao hawajasoma?
Kuchanganua mambo wanatofautiana, yaani msomi akichanganua mambo ni tofauti na mtu ambaye hajasoma akichanganua mambo, yaani uta notice the difference. Hata kama huyu msomi tuseme hana hela sana kama yule ambaye hajasoma, yani bado uelewa wao on so many things na uchanganuzi wao mambo kwenye vitu vingi sana utakuwa tofauti tofauti sana.
Okay. Umewekeza nguvu yako kubwa kwenye elimu na umesoma kwelikweli, na nikiangalia umeumbika mashallah. Hivi wewe kwenye mahari kiasi gani huwezi ukaolewa?
Ami Mkuria si ng'ombe tu.
Ng'ombe mmoja.
Ng'ombe sisi hatuchukui hela, tunachukua ng'ombe. I mean, Wakuria wanachukua ng'ombe, kwa hiyo sio hela.
Sawa.
Kwa kwenye kiasi sijui ni idadi ya ng'ombe watakaopangiwa.
Okay.
Eh,
Unapangiwa na nani?
huko sijui kina nani, sijui mashangazi, sijui wajomba, sijui kina baba, kina nani, ila sisi hapa ni ng'ombe.
Lakini for now wewe Ukijitazama unaona kweli kama ndoa ikitokea sasa hivi unaweza kuikubali au bado bado?
Hapana, mi bado mdogo.
Wewe bado mdogo kweli?
Yeah, yes.
Kwa miaka mingapi hivi ndio unaanza kufikiria ndoa, yani kama ukifikisha umri fulani?
Miaka ya mbeleni, miaka ya mbeleni, ongeza minne.
Valentine hiyo ipo kesho, umejipangaje?
Sijajipanga.
Kweli hujamwandalia zawadi kaka?
Hapana,
Kweli? Lakini unatarajia kupewa zawadi.
sitarajii chochote.
Kwa nini?
Sina matarajio, nimeamua tu Valentine hii nisitarajie chochote.
Unamaanisha huna mahusiano?
Sitarajii chochote.
Kwa nini usitarajie? Na maana uliye naye umwamini?
Kwa nini nitarajie?
Basi kwa sababu eh,
Nikitarajia afu visipokuja, nikitarajia afu visipokuja, kwa sitarajii.
eh,
Ikija basi, isipokuja pia sawa.
okay. Ni sifa zipi ambazo mabinti wenye dark skin mnazo?
Warembo, tuna akili, we are charming.
Okay. Kweli.
Yeah.
Okay. Ujumbe wako kwa mabinti wenzio ni upi? Yaani mabinti ambao wanakutazama, unawishi kuambia nini?
Napenda kuambia kwamba nobody is coming to save you. Wake up, go for it and never give up.
Kwa haraka haraka boyfriend ajue akija kwako ajue una shilingi ngapi benki.
Mimi asina hata mia.
Ah, we basi acha mtu.
Nani alisema wanawake tuna hela? Wanawake hatuna hela.
Eh,
Wanawake hatuna hela.
okay. Hamna jela?
Eh, nani wanatusaliti? Hatuna hela kabisa.
Kweli.
Mwanamke hela hatuna hela.
Eh. Sasa kama wewe ulivyokuwa sasa hivi, si unatarajia labda sometimes labda sijui, labda unafanya kazi kwenye ofisi ambayo ni kubwa, unalipwa hela nyingi. Sasa hela zako zinaenda wapi?
Mwenyewe sizioni hizi. Zikifika zinaisha, mimi sijui zinaishaje.
Kwa hiyo hela mwanaume ni lazima iwepo pale kufanya kazi kwa ajili ya kukulinda.
Ah, ah, hela lazima, mi sijui hela itatoka kwa nani.
Okay. Ni nguo ya bei gani huwezi kuvaa?
Mi navaa nguo ya mi nguo yote nikiipenda navaa. Siangalii bei.
Hata iwe ya shilingi.
Bei yoyote.
Mitumba ya buku Karume unavaa.
Eh, kama ni mizuri navaa.
Kweli. Eh, okay. Lakini wewe ukitaka kununua nguo mara nyingi zinakuja nje au unaingia ndani?
Ah, mi nafanyaje delivery online? Nachaguaga online.
Umependeza sana. Pendeza kweli.
Asante.
Natamani hata uwe shemeji yangu.
Mm.
Okay, basi mimi nikutakie usiku mwema.
Thank you.
Haya.